Hawana kitu ya kuambia wananchi. Ruto ameingia kwa power akafanya hii, akafanya hii, akafanya hii. Wote ni joka, na ukiangalia wengi wao hawana familia, wanatembea na watoto kwa migongo. Hii government Kenya ya saa hii tuko na vitu mbili. Tuko na wale watu wanasema two term kwa sababu wameitwa kwa kona wakapewa kitu, na kuna wale watu wanasema one term, hawana kazi, wako njaa. Watu wenye hawana kazi na wako njaa na ndio wengi, na ndio tunasema one term. Mr. Speaker, na ndio tunasema one term. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga natoa opinion yangu kama mimi mwananchi ambaye natembea ground, najua ground inasema aje. Mr. Speaker, nimeona kule kwa Methu amekuwa akitoka kanisa, na kutoka kanisa kawaida Sunday ni siku ya kutoka kanisa, unafanyako rali kidogo, unaenda kwa boma. Hata mimi wakati nimekuwa kule nyumbani, wakati nilikuwa natoka church, lazima nipite kwa masoko nifanye karali kidogo, nisalimie watu, kisha niingie kwa nyumba yangu. Mr. Speaker, hii nchi mahali inaelekea, wewe ambao una support Ruto saa hii unasema ya kwamba 10 bila break, huyo Ruto mmoja ndiye atasababisha hautakuwa unaongea kwa hii bunge. Huyo mtu mwenye unaona huyo Ruto ni mnyama. Ruto ni kama fisi. Fisi ikiua, kuna mnyama ikiua ndege inapanda juu ya mti, fisi inaenda kukulia huko. Simba ikiua inatoa tu maini peke yake, inawacha nyama ingine, ndege zinakula. Na hiyo ndio alikuwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa anajua Wakenya wako na Wakenya wanafaa wapate health sawa sawa, education sawa sawa, kila kitu ikuwe sawa. Hata kama maisha ilikuwa ngumu, pesa ilikuwa. Mr. Speaker, leo hii watu wanajipiga kifua, hata unga ikirudi 20 bob, kuna mtu atalala njaa. Juu kutafuta hiyo 20 bob imekuwa kazi. Mr. Speaker, mimi nataka niambie nyinyi wale masapota wa Ruto wako hapa, na mimi ni mtu wa one term, na nitaenda na one term mpaka dakika ya mwisho, mpaka kwa ballot one term. Mimi siwezi rudi nyuma. Mimi kama Nuru Okanga, wakati election iliisha ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, akarigiwa kura yake, Martha Koome akasema hotea, tukang'ang'ana maandamano, maandamano ya Raila ikaisha. Raila akaambia huyu Ruto, mimi nitaenda nikae chini, lakini Wakenya watatokea. Tukaona Gen Z wakaungana Kenya mzima, wakaleta maandamano. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimebaki opposition, na niliambia baba mimi mwenyewe kama kijana yake namba 5 mgongoni, niliambia Raila Odinga, I cannot support this government. Siwezi simama asubuhi niseme Ruto 10 bila break, labda nikuwe kichaa, labda mimi nikuwe kichaa. Na hiyo siku mkisikia nikisema Ruto 10 bila break, nipelekwe Mathare nipimwe akili yangu kama itakuwa sawa. Mimi bei yangu serikali haiwezi, naenda na wananchi kwa table wapate ajira, education ikuwe sawa. Saa hii unapiga hapa mdomba tuntiogo, na Ruto ametoa mambo ya free education from 22,000 to 16,000. In future nchi yetu ya Kenya haitakuwa na watu wasomi. Wewe unapiga hivyo mdomo na sister yako alifukuzwa amekaa nyumbani na uko hapa Jacaranda. Mr. Speaker, Ruto mmoja, wale watu wanapigia SHA mdomo ati SHA inafanya. Ruto ameweka sheria, SHA lazima ulipie mwaka mmoja. Shosho mwenye ako nyumbani anatoa wapi hiyo pesa yote ya kulipia SHA? Anatoa wapi? Saa hii ukienda hospitali, hata kama umepelekwa na ambulance na waingie kwa system wakute haujaregister SHA, unapatiwa nje ya line. Waregister SHA, ukitaka kukufa ukufie huko. Ruto yeye ajali. NHIF ilikuwa ya kwamba ukienda hata kama hujaregister SHA unatibiwa, unalipa pesa yako kwa mfuko. Kwani SHA ni ya Freemason? Hii SHA ni ya Illuminati. Wanatuforce kuingia ndani. Mwingine amesema hapa ati wanajenga kanisa State House. Manifesto ya Ruto ilikuwa na kanisa ndani, utajengewa kanisa.
Tuache kufikiria kama watoto wadogo, tuache kufikiria kama kuku. Kuku ikifunguliwa mlango inajuanga itakula na itarudi. Na masapota wale wa Ruto wako hapo wanafikiria kama kuku, wako na akili kidogo. Unaweza kimbiza kuku uchoke, alafu uchukue mahindi kwa nyumba utupe, kuku inakuja inaingia kwa nyumba, unafunga mlango unachinja. Lazima tukuwe na akili sisi youth ambao tunapitia maisha ngumu, kazi hakuna. Lazima tujue hii nchi tunaipeleka wapi. Mr. Speaker, mimi naonanga vijana na nakaa kwa kona na wahurumia sana wale watu wa two term. Wengine wanatembea wakisema ati hakuna mwanaume anaweza enda shoti moja. Kuna mwanamke unaweza pata hata kumaliza shoti moja ni shida, unaenda half shot, yule uvundo uko huko ndani eh? Eh? Ninyi mnanielewa nyinyi? Kuna baadhi ya wanawake, sisi wanaume tumejionea mambo mingi sana. Unaweza kutana na mrembo mzuri sana, unaangalia amejua kuoga, ako na nyashi mzuri, weka yeye kwa kitanda ni utajua harufu yake. Uko juu na umefunika mapua. Raundi ya pili hakuna, wewe ni kumaliza na kuingia kwa bafu kuoga na kutoka siaka. Hata kama hujalipa hiyo lodging unaenda tu. Sasa ndio Ruto, kuna uvundo hapo State House, tunataka tuing'oe, na mpende msipende, mlie msilie, ya kwamba 2027 historia inakuja kujiandika hii Kenya, ya kwamba hakuna kura itarudiwa tena. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi naheshimu Raila Odinga sana kwa sababu baba ndio daktari wa siasa, yeye ndio menda. Mr. Speaker, watu wanasahau, wanashindwa kusema wataiba kura, but wamesahau kusema Raila Odinga hatakuwa kwa ballot, ni wanaibianga Raila. Kura ya Matiang'i unaweza iba wewe, hiyo sura ya Matiang'i utaiba. Kura ya Natembeya unaweza iba. Kuna sura mwingine mpya zitakuwa kwa ballot, na mtuachie mechi. Mimi kule nyumbani, mimi ndo nimeshika namba koboli. Kazi yangu nimeambiwa ni kumaki Ruto na Faruku, na mnajua kazi ya defender ni nini? Upeleke mtu injury ama mpira ibaki ama nyi wote wabaki hapo chini.